Shalome, shalome. Tunawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunashukuru neema ya Mungu kwa kutupatia tena siku njema ya kuwa ndani ya TV hii ya Ndiho Gospel. Kwa hiyo tuko ndani ya mafundisho ambaye inazungumza juu ya Pentecost na suteme yake tuko tunasema juu ya nguvu mpya. Na tunamaliza masiku tuko tunasema faida ya mtu ambaye alimpokea Roho Mtakatifu, vitu ambavyo anavyopokea. Na leo ndiko nataka nizungumze juu ya faida ya nne ambaye mtu anapokea wakati amejazwa Roho Mtakatifu. Faida ya nne si nyingine, faida ya nne tunapewa mamlaka ama nguvu ya kumkemea shetani. Hii ndio faida ingine ya nne. Na hii ni faida kubwa sana, kwa maana utaelewa kitu kimoja ndugu yangu, shetani ni kiumbe kizito ama kiumbe chenye nguvu. Na usifikiri kwamba kwa mwili ama kwa damu unaweza kuja unapigana na shetani umweze. Elewa kwamba shetani ni roho, na kusema umuweze shetani hautamuweza juu uko bomb ama uko mtu kabambi ama uko mtu ambaye unanyanyua unaingia kwenye gym sana, unafikiri kwamba hapo utawezana na shetani. Lakini utaelewa kitu kimoja, tunapompokea Roho Mtakatifu, anapotujaa anatupatia ingine ujasiri ya kukemea kila nguvu za shetani ama mamlaka ya giza. Sasa utaelewa kwamba Roho Mtakatifu anatupa mamlaka juu ya nguvu za giza. Anatupatia mamlaka kuongea, kukemea, kuamakia kila nguvu za giza. Tunaposoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi, nataka ulifuate vizuri. Nasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Cha kwanza nasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tutaelewa kitu kimoja kwamba kinachofanya tunampiga shetani anatukimbia, cha kwanza ni kuwa watiifu kwa Mungu. Cha kwanza ni kumpatia Roho Mtakatifu na nafasi ndani ya maisha yetu, kwa maana yeye ndio nguvu zinazotufanya tushimame mbele ya shetani, tushimame mbele ya mapepo, tushimame mbele ya maajenti wote wa shetani na kukemea kila mamlaka zote zinazotawala maeneo hayo, na tunatia ingine mamlaka ya kimungu. Sasa tunaelewa kwamba neno linasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kitakachomkimbiza shetani sio juu tunaomba sana. Kitakachomkimbiza shetani sio juu tunaingia kanisani sana. Lakini kitakachomkimbiza shetani ni wakati tuna roho ya kumtii Mungu. Sasa tunatambua kwamba Roho Mtakatifu anatupatia mamlaka, anatupatia uwezo wa kumkemea sababu tumemtii kwanza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Luka, Luka mtakatifu, kitabu cha Luka unaposoma ile sura ya 10 mstari wa 19, sikia jinsi panavyosema. Luka sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana asifiwe sana. Tuelewe sasa, wakati Roho Mtakatifu amejaa ndani mwetu, faida ya nne, tunakuwa na ujasiri wa kushimama mbele ya mapepo. Tunakuwa na ujasiri wa kushimama mbele ya shetani. Tunakuwa na ujasiri wa kushimama mbele ya wachawi. Tunakuwa na ujasiri wa kushimama mbele ya kila kitu chote ambaye kinaweza kashimama kutaka kuangusha imani yako.
Na ndio maana hii sura ya 10 ya Luka na mstari wa 19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa nini hakuna cha kutudhuru? Kwa maana pana amri kubwa ambayo tumeipewa, na hii amri ni ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa nini tunasema nyoka na kwa nini tunasema nge? Tunaposema nyoka, nguvu ya nyoka sio mkia, nguvu ya nyoka ni kichwa. Na kwa nini tunasema nge? Nguvu ya nge sio kichwa, nguvu ya nge ni mkia. Sasa tunapopewa nguvu za Roho Mtakatifu zinatupatia ujasiri wa kukanyaga nyoka, tunavunja kichwa na tunakanyaga mkia wa nge kwenye pako sumu, na anatupatia mamlaka ya kutawala, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuru. Sasa ndugu yangu, unaona kwamba unapojazwa na Roho Mtakatifu, unapokuwa na Roho Mtakatifu, hiyo ni faida kubwa ambayo unaipokea kwenye maisha yako. Hiyo ni faida kubwa ambayo utashimama nayo. Unaposhimama umejaa Roho, hata mapepo hayana uwezo juu ya maisha yako. Hata wachawi hawana uwezo juu ya maisha yako. Hata kamba zinazofunga familia hazina uwezo juu ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha kwanza cha Yohana, kitabu waraka wa kwanza wa Yohana, nataka mnifuate vizuri. Waraka wa kwanza wa Yohana ya sura ya 4 na mstari wa 4. Sikia jinsi panavyosema. Neno la Mungu linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mumewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hapa napo tutaelewa kwamba sisi watoto wadogo, tutaelewa kwamba Mungu tuliyopokea, Mungu aliyeingia ndani mwetu ni mkuu. Na kulambia ndugu yangu, Mungu tuliyempokea ni mkuu kuliko mfalme wa dunia hii, ni mkuu kuliko wanaoshimama ndani ya dunia hii. Sasa tunapopokea hizi nguvu zinatupatia ujasiri wa kupiga kila mamlaka ya dunia hii. Kwa hiyo nakutakia hizi faida nne zikae ndani mwako. Nakutakia hizi faida nne wakati Roho Mtakatifu amekujaa, ameingia ndani mwako, zikae ndani mwako, zipate kufungua ingine milango na kukuelewesha na kujua makusudi ya Mungu ambaye anaitaka juu ya maisha yako. Na Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru neno hii ambayo umetupatia ndani ya hizi siku, tukifafanua juu ya faida nne ambazo Roho Mtakatifu anazotia ndani ya maisha ya mwanadamu. Tumetambua kwamba faida ya kwanza anatupatia ujasiri ya kuiacha dhambi. Tumetambua kwamba faida nyingine anatupatia ujasiri wa kukushuhudia na kukusema. Tunatambua kwamba faida ya tatu pia anatupatia ujasiri wa kunena katika lugha. Tumetambua pia na faida ya nne anatupatia ujasiri wa kuzipinga kila nguvu za giza, kila nguvu za mapepo, kila nguvu za shetani. Kwa hiyo wezesha huyu ambaye atapewa neema kuyasikia maneno haya. Uwepo wako na nguvu zako viendelee kuonekana juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.